Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Moja ya kitu ambacho kimekuwa kinanishangaza sana kuhusu wewe hapo ni jinsi ambavyo unaendesha maisha yako na jinsi ambavyo umekuwa ukiishi maisha yako kwa miaka iliyopita. Hebu fikiria juu ya hili hapa. Mwaka 2010 ulikuwa unalalamika kwamba maisha ni magumu. Mwaka 2015 bado ulikuwa unalalamika kwamba maisha ni magumu na hauna mtaji wala haujui ni kwa jinsi gani unaweza ukatoboa. Mwaka huu 2020 bado unalalamika kwamba maisha ni magumu, hauna mtaji na bado haujui ni jinsi gani unaenda kutoboa. Sasa hiki lazima kiwe kitu cha kushangaza kidogo. Haiwezekani kwa miaka yote 10 maisha yako yaendelee kuwa ni magumu, bado usione njia na upenyo wa kutoboa, na bado haujui ni nini haswa kinapaswa kufanyika. Lazima kuna tatizo ambalo linapaswa kutatuliwa. Moja ya kitu ambacho kinakufanya uzidi kukwama kila siku ni kwa sababu maisha yako umeyaweka mikononi mwa watu wengine. Unategemea serikali, wazazi, ndugu na watu wengine waweze kubeba wajibu ambao wewe mwenyewe unapaswa kuubeba. Ni wakati wako sasa hivi kufunguka sasa, kuhakikisha kwamba unabeba maisha yako kwa 100%. Unapaswa kufahamu kwamba maisha ni wajibu wako. Ukishinda ni juu yako, ukishindwa ni juu yako pia. Hakuna mtu ambaye unaweza ukamkodisha ili akusaidie wewe kupiga push up. Ukihitaji kupiga push up, ni wazi kwamba unahitaji kuingia katika ulingo wa kupiga push up wewe mwenyewe bila kumkodisha mtu mwingine na kuhakikisha kwamba unafanya hivyo. Usipobadilika sasa hivi, na kuhakikishia kwamba mwaka 2025 kilio ulichokuwa nacho 2010 utakuwa nacho tena 2025. Lakini kama utabadilika, 2025 itakuta kwamba ukiwa mtu wa tofauti. Hebu fikiria kwa mfano, kama umekuwa ukilia kuhusu swala zima la mtaji, hauna mtaji au mtaji hautoshi kuanzia mwaka 2010, 2015, 2020, kweli tatizo hapo ni mtaji au tatizo ni wewe mwenyewe? Sasa umefika katika hatua ambapo unapaswa kufanya mambo ya tofauti ili uweze kupata matokeo ya tofauti. Nakubaliana na Albert Einstein anayesema kwamba ujinga ni kufanya kitu kile kile huku ukitegemea matokeo ya tofauti. Anza kufanya tofauti kuanzia leo. Jifunze kupitia vitabu, jifunze kupitia kwa watu wengine waliofanikiwa, lakini pia weka katika vitendo unachojifunza.